Mtazamaji, ikumbuke kwamba tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2025 katika mahakama masijara ndogo ya Mbeya ambapo kulikuwa na shauri ambapo kesi ya Mdude Nyagali ama Mdude Chadema ilikuwa ikitolewa maamuzi na mahakama baada ya mke wa Mdude Nyagali ambaye alitekwa hivi karibuni na mpaka sasa hajulikani aliko, na alitekwa nyumbani kwake huko Iwambi mjini Mbeya, na picha mbalimbali zilionyesha kama alipigwa na damu nyingi zilikuwa zimeonyeshwa na kusambaa katika maeneo yale aliyokuwa anaishi, na picha hizo zilitumwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Baada ya mahakama kutupilia mbali uamuzi huo na jopo la mawakili lililokuwa linaongoza jambo hilo kwa upande wa mleta maombi aliyekuwa ni Boniface Anyisile Mwabukusi, ambaye pia anajipambanua na ni wazi kwamba yeye ni rafiki mkubwa wa Mdude Nyagali ambaye mpaka sasa hajulikani alipo. Lakini katika ukurasa wake wa Facebook leo hii ameandika Boniface Anyisile Mwabukusi kwamba suala la utekaji lipo na wanaharakati mbalimbali na watetezi wa haki za uhai ama haki za binadamu ni kama wako mashakani kwa namna moja ama nyingine. Lakini ikumbukwe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025 akiwa mjini Dodoma akilivunja Bunge la Jamhuri ya Muungano alisema kwamba ama alitoa maelekezo ama maagizo mazito kwa jeshi la polisi kuongeza juhudi kwa ajili ya kukabiliana na vitendo hivi vya utekaji ama upoteaji wa Watanzania. Na wito huo ulipotolewa, nadhani kwa sasa ni kama hali imepungua kidogo, taarifa hazijavuma sana, hazijavuma kabisa, hatujasikia mtu ametekwa ama kupotezwa kutokana na agizo zito lililokuwa limetolewa na Mheshimiwa Rais. Sasa tuone ujumbe ambao ameandika katika ukurasa wake wa Facebook wakili msomi Boniface Mwabukusi ambaye pia ni rais wa chama cha mawakili Tanganyika TLS. Mwabukusi anaandika akisema kwamba anasema suala la utekaji ni halisi na mkubwa mno. Mamia ya watu wanatekwa na kupotezwa. Watekaji na wapotezaji wanatamba tu mpaka sasa. Wakili Mwabukusi anaendelea kusema vyombo vyenye dhamana ya usalama wetu vimeamua kwenda likizo, kwani uhai wa wananchi na wakosoaji sio jambo la muhimu. Anasema kila mkosoaji, mwanaharakati na mtetezi wa haki za binadamu hana uhakika wa kesho yake. Iwe iwavyo, hatutaacha kupambana na kukemea uhalifu. Hatutaacha kusema kuhusu utawala bora, utawala wa sheria na ulinzi wa katiba na sheria za nchi. Wakili Mwabukusi anaendelea kusema jeshi la polisi Tanzania wala haliguswi wala kuumizwa na changamoto hii inayoumiza mamia ya familia za Watanzania. Anaendelea kwa kusema kwamba hata pale wanapolalamikiwa na maofisa wao kutajwa kuhusika na vitendo hivyo viovu, wanachojitahidi ni kuwahifadhi na kuwalinda wanaotuhumiwa bila kuchukua hatua stahiki za kinidhamu na kisheria kuwawajibisha. Wakili Mwabukusi anaendelea kwa kusema kwamba watetezi wa haki za binadamu na wanaharakati wanapotishiwa maisha yao na kuripoti polisi, malalamiko yao hayapewi uzito stahiki. Lakini anaendelea kusema ni kama kuna kibali cha kimya kimya kwamba kuwa mwanaharakati na mtetezi wa haki za binadamu ni uhalifu na unakuwa umesaini hati yako ya kifo. Usalama wako unabaki kuwa kudra za Mwenyezi Mungu. Jeshi la polisi badala ya kushughulika kuwapata wahalifu linashughulika kwa namna itakayohakikisha wahalifu wanakuwa salama na hawafikiwi na mkono wa sheria. Mwabukusi anaendelea kwa kusema kwamba mimi ni muhanga wa vitendo hivi vya polisi, hususani ofisi ya RCO Mbeya. Anasema hata ukilalamika na ukawapa lady, they don't care. Cha msingi kama kuna lolote baya litatokea dhidi yangu au maisha yangu kwa sasa ni kwa sababu wahalifu wamehakikishiwa usalama na waliotakiwa kulinda usalama wa maisha yetu. Mapambano ya haki yanaendelea.
Huu ni waraka ambao ameuchapisha ama kuandika katika ukurasa wake wa Facebook wakili msomi Boniface Mwabukusi. Na ikumbukwe kwamba miaka ya hivi karibuni, baada ya kuwa mstari wa mbele kusema kuhusiana na mkataba wa bandari ya Dar es Salaam kuhusika kwamba uwekezaji ule ambao ulihusika na DP World pamoja na serikali ya Tanzania kwamba si uwekezaji salama katika nchi yetu ama wenye manufaa katika nchi yetu. Ikumbukwe pamoja na mambo mengine aliwahi kukamatwa akiwa pamoja na Mdude kutoka huko Morogoro, lakini na kuletwa katika mkoa wa Mbeya ama kufikishwa katika mkoa wa Mbeya akiwa chini ya ulinzi, na baadaye ikaonekana kwamba atakabiliwa na kesi ya uhaini, lakini kwa busara za viongozi kadhaa ambao wanayajua mambo haya kwa ukubwa wake waliamua kuiondoa kesi hiyo ama shtaka hilo bila kupeleka mahakamani, na ndipo mpaka sasa yupo salama kwa namna moja ama nyingine. Hivyo hapa ameamua kuonyesha hisia zake kwa kuandika waraka huu wa wazi kupitia ukurasa wake wa Facebook, na baadhi ya wananchi ama wasomaji wake wametoa maoni mbalimbali hapa chini, lakini naomba kwa leo tusisome maoni haya kwa sababu baadhi ya maoni mengi yanaonyesha kukasirika kweli kweli na mambo haya yanayoendelea kwa namna moja ama nyingine, ama yaliyowahi kutokea huko nyuma na labda kwa sasa ni kama yametulia, lakini msingi wa yote Mdude Nyagali mpaka sasa hajulikani alipo. Hivyo wakili Mwabukusi ameeleza haya kwa uwazi kwamba yeye pia ni muhanga wa mambo haya ya vitisho ama uhalifu wa namna yanayoendelea katika nchi yetu ama yaliyokuwa yametokea huko nyuma. Lakini kwa sasa naamini Mheshimiwa Rais baada ya tamko lake, sisi sote Watanzania wote ni salama kweli kweli na nchi yetu ni salama kweli kweli. Mtazamaji, unayo maoni gani kuhusiana na andiko hili la Boniface Mwabukusi akijilalamisha ama akiwa ameeleza hisia zake na kueleza yale ambayo anayaona? Mtazamo wako wewe ni upi? Karibu kwa maoni yako.